Eneo ambalo lilikuwa linapatikana kanisa la Kiboko ya Wachawi limeuzwa na kununuliwa na mchungaji mwingine ambaye na yeye anakwenda kufungua huduma yake hapo. So bana, unaambiwa kwamba eneo alilokuwa akifanyia huduma ama eneo lilipokuwa kanisa la Kiboko ya Wachawi Dominique Dibwe lauzwa na kununuliwa na Bishop Edward, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Bethlehem Revival Church. Bishop Edward amesema tumemuondoa Mungu wa Baali na tumemleta Mungu wa kweli. So bana, hiki ndicho alichokisema huyo mmiliki mpya ile eneo ambalo lilikuwa inapatikana kanisa la Kiboko ya Wachawi. So bana, lakini waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Mohamed Masauni naye leo hii amesema kwamba kusitishwa kwa huduma na kuondolewa nchini kwa kiongozi wa kanisa la Christian Life, kanisa la Kiboko ya Wachawi Dominique Dibwe ni kutokana na kukiuka mafundisho ya vitabu vitakatifu ikiwemo kujihusisha na vitendo vya kitapeli na kutoza watu fedha kinyume na sheria. So bana, hii ndio sababu kubwa ya serikali kuweza kumfukuza Dominic, lakini pia kulifungia kanisa lake hilo ambalo linapatikana huko Buza. Amesema hayo wakati akifungua makambi yaliyoandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Maranatha mtaa wa Majichai wilaya ya Arumeru. Kuanzia Machi mwaka 2023 na kuendelea, wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti walitoa wito kwa serikali kuchunguza huduma za Dominic, na Julai 25 mwaka 2024 serikali ilichukua hatua ya kulifungia kanisa hilo. Pia Septemba 3, 2024 mdau mwingine aliandika kwa jinsi Kiboko ya Wachawi anavyo wa dhihaki wa Tanzania, ipo haja mamlaka inayosajili makanisa na taasisi nchini kuongeza umakini. So bana, hii inakuja ni kutokana na Dominic ama Kiboko ya Wachawi kwamba yupo Kongo huko kwao, lakini anatupa vijembe na maneno ya kashfa, ama amekuwa ni mtu ambaye anafurahia kile alichokitenda huku, lakini ukumbuke kwamba huyo huyo ambaye anafurahia huku kwamba anafurahia kile alichokitenda huku, sisi wenyewe wa Tanzania tulimpa jeuli. Tunaamini sana watu, yani tunakuwa ni watu ambao wepesi kuamini, lakini pia hiki ambacho kilichoombwa kwamba serikali ama taasisi husika za hapa nchini Tanzania kuongeza umakini katika usaili wa haya makanisa. So bana, kwa nini kumekuwa tu ni kwenye makanisa, lakini kwenye misikiti huko hakusikiki chochote, ama kwenye misikiti kumekuwa hakuna vulumai la hapa na pale kama vile ambavyo ilivyo makanisa? So bana, makanisa kutwa kucha yanafunguliwa na wachungaji wapya ambao wengi wao hawawajui walipotokea, wanaibuka kila kukicha. Hii ni kutokana na nini? Wengi wao wanakuja kwenye huduma kwa ajili ya kuweza kujipatia fedha. So bana, drop comment na wewe tuambie ni kanisa gani ambalo wewe ukilitazama unajua kabisa hapa hakuna huduma ya kimungu. Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.